Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi nnar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, kwa mara nyingine tena bitawfiqi llahi wa mashiatihi ametuwafikia kukaa tena kwenye kikao chetu cha kila Jumapili kwa unwani maswali na majibu, ikiwa leo ni kikao cha pili toka tuanze vikao hivi vya kujibu maswali ya baadhi ya ndugu zetu katika iman yaliyokuja kwenye grupu yetu kwa jina Mianga ya Dawa. Kwenye kikao cha leo biidhnillahi alkarim, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki. Tuna maswali takriban 11 au 12, yale ambayo Mwenyezi Mungu atakayotuwafikia kwenye kuwajibu basi tutakuwa ndipo tulipofikia. Ikiwa kutabakia, insha Allahu Taala tutayangalia kwenye kikao kinachokuja. Bila ya kupoteza wakati, moja kwa moja katika maswali yaliyokuja kwenye wiki hii tulionayo kwenye kikao chetu cha pili, ndugu yetu hapa anauliza namna gani nitaweza kujilinda na shari za mashaitani na wachawi. Kwa hakika hili ni suala la msingi ambalo tunatakiwa tulizingatie kila Muislamu, kwa sababu ni maafa yaliyoenea katika mujtamai wetu wa Kiislamu. Wanazuoni katika suala hili wanasema ahamul wasail ambazo zimekuja, barabara zile ambazo ni aula na ni bora zaidi zilizokuja katika masala ya mtu kujilinda na shari ya mashaitani na wachawi ni kutumia adhkar ambazo ni sharia na adhiya na baadhi ya suwar na baadhi ya ayat ambazo ziko kwenye Qur'ani tukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam alizoashiria na kueleza kwamba hizi Muislamu akishikamana nazo basi biidhnillahi alkarim atakuwa ni mwenye kuepuka na kukingika na mashari ya mashaitani na watu ambao ni waovu. Miongoni mwa sura kama hizo ni qiraatu surati al-Baqara, kusoma suratul Baqara fil baiti, katika majumba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza ubora wa suratul Baqara akisema, la taj'alu buyutakum maqabira, musifanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Kwa nini? Kwa sababu fa inna shaytana, kwa sababu shaitani yanfiru, anakimbia, min albaiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, anakimbia nyumba ambayo inasomwa ndani yake suratul Baqara. Rawahu Muslim, hadithi amepokea Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza faida ya kusoma suratul Baqara. Waqala alayhi salatu wassalam, akasema tena Mtume, iqra'u suratul Baqara, someni suratul Baqara, fa inna akhadhaha baraka wa tarkuha hasara, kuichukua na kuisoma suratul Baqara ni baraka na kuiacha ni hasara. Wala tastati'uha albatala, wala hawawezi kuingia kwenye hiyo nyumba au kuleta mashari wale ambao ni albatala, na albatala ni wachawi. Kwa hivyo suratul Baqara ni sura ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaelekeza umma wake wawe ni wenye kuisoma katika majumba yao. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kinga alizoziweka na kuwaelezea umma wake ni baadhi ya aya zilizoko kwenye suratul Baqara, kama mfano wa Ayatul Kursi. Hii ni aya vile vile kubwa sana katika Qur'ani tukufu.
Mtu anatakiwa awe ni mwenye kuishikilia na kuisoma katika uradi wake. Vile vile qiraatuha inda naumi, kuisoma wakati wa kulala. Wakati unalala uwe ni mwenye kusoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, mpaka mwisho, kwa sababu imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno yake matukufu aliposema, man qaraa ayatal kursi, atakayesoma Ayatul Kursi fi lailatin, usiku, lam yazal alayhi min Allahi hafidh wala yuqarribuhu shaytanun hatta yusbih, hatoacha kuwa na mlinzi, atakuwa na ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna atakayemkurubia katika mashaitani wala wachawi wala yoyote yule. Hii ni Ayatul Kursi, ni moja katika kinga. Vile vile qira'atul ayataini min akhiri suratil Baqara, kusoma aya mbili za mwisho wa suratul Baqara. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi, mpaka mwisho wa sura. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa al-ayataini min akhiri suratil Baqara fi laylatin, atakayesoma aya mbili za mwisho wa suratul Baqara usiku, kafatahu, kwa maana itamtosheleza yeye na kumlinda maafa ya mashaitani na wachawi. Hili la kwanza. Sura nyingine ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam au dini yetu imekuja kuashiria ni muawadhataini. Muawadhataini ni qul huwa Allahu, qul a'udhu bil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Hizi vile vile ni katika kinga ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijikinga nazo. Vile vile kukithirisha ad'iya ma'thura, kwa mfano a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, na nyinginezo katika adhkar, bismillahi bismillahi bismillah, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, na nyinginezo katika dua zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu awe anazishikilia kwa kuzisoma na akiwa na imani ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuhifadhi kwa kufuata miongozo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam.